Niajeni my fans. This is a very nice Sunday. Namfurahia Mungu sana kwa sababu kai Mungu ni wa maajabu. How do I like look like? Ninakaa aje? Ninakaa aje watu wangu? Do I look good? Ni kwa sababu ya Mungu. I remember sometimes back, hey, maisha inakuwa ngumu, lakini Mungu ni wetu sisi wote. Sisi wote ni Mungu wetu sisi wote. Now my fans, ndio mimi nimetoka church na Mungu ni mzuri kwa sababu nimekaa sana bila kwenda kanisa, na leo nimegojea hadi kanisa ikaisha, hadi sasa nikasikia sasa ni wakati wa matangazo, na kwa sababu mimi si mwamini sana, singegojea matangazo, lakini hata kenye kimenitoa kwa church zaidi, my fans, niliwaambia I'm looking for a wife and I'm very serious on this, na kuna watu wengi wamekuja kwa inbox yangu, wamekuja kwa WhatsApp yangu, "Hi Mr. Njagi, I've been watching you na kujua kutoka zamani and now I'm happy because you are looking for a wife. I am here." Wamekuwa wakiniambia hivyo, but there is this one specific lady that has made me to be moved so much. Na mimi sijasema nimemkubali, sijasema hivyo, sijasema hivyo kwa sababu I know mambo ya relationship ama mambo ya marriage haitakai kukimbilia, but it is always good kupatia mtu nafasi. Give that person a chance, ajieleze, umjue ni mtu wa aina gani, ako na character gani. That is why I have decided let me meet this woman. Na ni yeye mwenyewe ameniambia ametoka mbali, ameniambia ametoka all the way from Nakuru to Laikipia just looking for me. So alinipigia asubuhi 6 in the morning akaniambia, "Mr. Njagi, I'm coming for you, nakuja tukutane, uone mimi ni mtu aina gani, nikwambie ambacho kimenileta." And because mimi ni mtu ambaye napatianga mtu chance ajieleze, mimi nimedecide, aha, ni sawa kama amejilipia fare, kama amejifanyia hiyo mambo yote akakuja, ni kuonyeshana huyu mtu ako na haja sana na mimi. Na my fans, nataka kuwasomea messages ambazo amekuwa akiniandikia. Anajiita nani? Anajiita Ann. Sorry, lakini nilimuuliza kama ako sawa kwa mambo ya kamera, akaniambia yeye haogopi, akaniambia ako tayari kuitangazia dunia, anataka kuwa bibi wa Mr. Njagi. No, mimi naye ni nani? Si nikukubali. Nikiona ako sawa mimi nakubali. Kwani nini ingine? Si I want to be happy. I want to lead my own life. Ama namna gani? But before then lazima kwanza niangalie huyu mtu nione ako sawa. Na pia mimi nimlete kwa kamera my fans, mniambie huyu mtu atanipeleka kwa shetani, atanirudisha kwa mashida ambayo nimekuwa nikipitia. Lazima mniambie my people, watu wangu lazima mnieleze. Siwezi ingisha mguu yangu kwa matope nikiona, na pia mimi najua hata siwezi ingisha mguu wangu kwa moto nyinyi mkiona. Hapana, najua hamwezi kubali. So mimi nitamleta kwa kamera, akikubali nimlete kwa kamera, aongee na nyinyi, awaambie kwa sababu mimi I'm a celeb. Mimi ni celeb. If you don't know I'm a celeb by the way. Mimi ni celeb. And also I'm a public figure. Eh? So nikiumia mtakuwa bado mnaumia pale nje. Si ni ukweli? So mimi nataka niwasomee messages zenye mimi zimenifanya nikubali kukutana na yeye, na nikamwambia me for me hatukutani mahali enclosed, tutakutana mahali open, dunia mzima ikiona, ili ukinifanyia kitu ama umetumwa na wale watu wa Illuminati na mashetani ama magaidi, mimi sitaki. So mimi nataka nikusomee message yenye ya kwanza aliniandikia. Hii message ya kwanza aliniandikia on 17th saa 2 na dakika 48. The first message reads, alianza na message very short, akasema, "Hi Mr. Njagi." Nikamwambia hi too. Aha, akaendelea, "How are you?" Nikamwambia I'm doing good. Aha, akaniambia I've been your fan for long, lakini Mungu ni mwema kwa sababu nimepata uko na channel. Nikamwambia Mungu amenisaidia nimefungua channel ili watu wajue kwenye nilienda. Akaniambia that is very good na ninashukuru Mungu. Aha. Nikamuuliza who are you? Akaniambia I'm Ann from Nakuru Pipeline. Haya, akamwambia that is very good. I know that place. Najua huko nasikianga hata kama sijaienda in person nasikianga Pipeline. Ah, akaniambia that is good. Akaniambia Mr. Njagi, I would like to meet you. Nikamwambia how and why? Akaniambia you know, I've been your fan since ulikuwa kwa Senior Dave na nimekufuatilia sana na hata ni venye sikuwa nimepata namba yako. Nikamwambia hey, thank you for being my fan. Then akaniambia I want to meet you because niliona umeweka kwa mtandao kwa channel yako, niliona video yako ukisema unatafuta bibi na mimi natafuta bwana. Sasa ikafika hapo kwanza nikachanganyikiwa my friend. Unajua haiwezi kuwa rahisi hivyo hivyo. Na nikamwambia that is true, I'm looking for a wife. But lazima kwanza tuwe na courtship. Akaniambia haina shida. Another message. Naona hapo alikuwa amepiga kwa WhatsApp. Haya, another message ni venye siku record that in conversation. Akaniambia, "Mr. Njagi, you are very handsome man." Nikaweka emoji za kucheka. Nikamwambia thank you so much. Akanitumia picha yake. Sijui kama mnaiona hapa. Najua haiwezi onekana vizuri, kamera yangu sio mzuri. Akanitumia picha yake nikaona she is very pretty, lakini tulisema never judge a book by its cover. Hiyo ndio kitu ya kwanza. That is principle number one. Never judge a book by its cover. She's curvy by the way, she's curvy. Mungu alikuwa amemuumba. So akanielewa, nikamwambia asante, nimeona pia you are very beautiful. You are created. You are created. Mimi ni mwenyewe nilimwambia you are created when God was willing to create his people. Ndivyo nilimwambia. Akacheka akasema asante sana. Nikamuuliza what is your history? Obviously mimi nilimuuliza hivyo. Akaniambia I am 23 years girl. Aha. Pia akaniambia never married. I've been 2 years in relationship lakini it bounced back. Akafikisha hapo, na mimi nikamwambia there is no worry, hii mambo hufanyika. Mimi nikamwambia do I need to talk about myself? Ni mimi mwenyewe nilimwambia hivyo. Akaniambia no, I know a lot about you, kama yote ambayo nimekuwa nikiona kwa mtandao ni kweli, you are a clean person, unakuelewa in and out kulingana na venye mambo yako imekuwa ikielekea kwa mtandao. Nikamwambia that is true, if I don't need to tell you about me then tell me more about you. Akaniambia nilimaliza campus Rift Valley College, Rift Valley Institute College last year, lakini mimi naona juu nimeshapata kazi I just need to have a family and I need a mature man like you. Nikamwandikia mature man how like me? Akacheka bado, akaniambia yeah, like you. Akaendelea, nikaona hapo bado alikuwa amepiga, by the way amekuwa akinipigia. Nao sasa hii ni ya 20th juzi. Akaniambia Mr. Njagi, what if we meet? Nikamwambia meeting it is so soon. Imekuwa karibu sana. Akaniambia no worry, don't mind. Let's meet, we see each other, then we talk. Nikamwambia I fear. Pia nikamwambia hapa I did a very big mistake kwa kusema online ninatafuta mchumba. I might get the wrong person hapa. Kaniambia don't mind, najua kuna wengi watakuja kwako na but Mungu atakusaidia kuchunga kwa kichungi cha Roho Mtakatifu. Nikamwambia amen. Kaniambia but for me, mimi naona I am the ideal babe for you. Kamwandikia babe, ya akaniambia yes babe and also a wife. Nikamwambia asante, if it's God will I will appreciate and I will follow God's will. Then akaniambia what if we meet on Sunday? Nikamwambia on Sunday I'm always committed to my work but I'm planning to go to church kwa sababu niliambiwa na Pastor Prince nitafute mahali karibu nitakuwa naenda kanisa anishikanishe na madhabahu ambayo yuko huko. Ni mimi nilimwambia hivyo, akaniambia it's okay after church. Nikamwambia it's okay. Nikamwambia and by the way from Nakuru to here it is very far. Akaniambia don't worry, nitaamka mapema nichukue matatu I'll make sure nimefika huko by saa 6. And it is very true kwa sababu alinipigia kitu saa 5 na 40 akaniambia ako Nyahururu. So by now naona maybe anaweza kuwa ako karibu kufika. Then akaniambia what are you expecting when we meet? Nikamwambia I'm expecting a good person, a religious person and a God fearing woman if venye umeniambia it is true. Akaniambia yeah, I go to church but I don't like this thing called wedding. Nikamwambia I don't also like wedding but it is because I'm so old. Ni mimi sasa namwambia na singetaka tukue na process kubwa ya mambo na wedding if ikiweza kuwa tunaweza fika kwa mambo ya kuoana, sitaki tufike mambo ya kuwa na wedding. Akaniambia it's also good kwa sababu pia process ya wedding na pesa hiyo pia ni story ingine inakuwa ngumu sana, na pia kumobilize watu wakuje wedding. Nikamwambia ni sawa. So from there Sasa hii ni ya jana, my friends. Hii sasa ni ya jana. Akaniambia, "Mr. Njagi," ilikuwa saa 3 na 32. Akaniambia, "Mr. Njagi, are we still meeting?" Nikamwambia, "It's okay if you are coming, I'll also avail myself. Tunaweza patana huko town na tukipatana inaweza kuwa mzuri sana." Aha. Then from there akaniambia, aha, ma messages nimeona hey, pale kulikuwa na jua, nikaona nikuje hapa kwa sababu nimempinia location, akaniambia kwa karibu kufika, nikampinia location anakuja. So tulikuwa tunasoma messages, my fans. Akaniambia, aha, I don't like mambo na nini na wedding. Yeah, niko hapo. I don't like mambo na wedding. Pia nikamwambia it is also time consuming na bado inastahili pesa mingi sana. So akaniamkia na message leo saa 10. Akaniambia, "Mr. Njagi, are you still aware that we are meeting?" Kaambia, "Yes my dear." Hata Safaricom si inaita mtu dear. Eh. Na mimi nikamwambia, "Yes my dear, I do remember we are meeting and please, huku kunanyesha mvua kubwa sana, ukuje na nguo za baridi." Kamuuliza, "Who are you coming with?" Akaniambia, "I'm just coming alone. This thing is just me and you only." Hey, nikashtuka my fans. Nikamuuliza, "What do you mean me and you only? And me I'm a public figure." Akaniambia, si ati I don't mean that, sina mtu ambaye tunaweza kuja na yeye kukumeet. I want you to be my own only. Nataka niwe wako peke yako. Nikamwambia, "That's wow. I like that. I like your courage." Now akaniambia kitu saa ngapi? Kitu saa 2. Akaniambia, "Mimi nishatoka na I have a present for you. Please accept it when I come. I know you might unaweza ogopa, lakini don't worry, it's a good na usiniogope." Hapo nikamwambia, "No, don't come with any don't come with any present. I'm just okay. Kama ni mambo na present utanipatia baadaye after we meet because I cannot receive any present. Nimefanyiwa mambo mengi kwa hii dunia, sitaki dramas zingine. I'm just fed up with dramas." Akacheka akaniambia, "Hey, be a man, man up." Ndivyo aliniambia. Akamwambia, "No, I'm a man, I'm a man enough. Pia wewe ukikuja utaona kama mimi ni mwanaume ama sio mwanaume." Akacheka akaniambia, "Ah, there is no worry." So my fans, iko hivi. I think I should give this girl as she says. Najua sijui kama ni mwanaume. Unajua siku hizi naweza date mtu ukidhani ni mwanamke ama mwanaume upate ni something else. So I want to meet her na nilimwambia mimi tutameet na yeye in a public place. Nimempinia location akaniambia kulingana na Google yake inamwambia kwa karibu kufika kwa stage. Pia ameuliza makanga akamwambia karibu kufika kwa stage. Na mimi from here mimi niko uwanja wa stadium, mimi ndio stadium ya huku. Niko kale, kwa uwanja wa stadium ndio nimekuja hapa nijikinge kwa kivuli. Let me just wait for her. And if it goes wrong, forgive me. It goes well, cheers me. Sawa? So I will appreciate kwa sababu once mtu akikwambia anakutaka, it is good umfikirie na pia umsikize. Eh? Na mimi nimesema tu nitakuja tu hivi because sijui mtu anavaanga aje akiwa kwa date ama so. So I just wait for her and tuone venye anataka kutuambia, si ndio? So unaweza tu niambie hapo kwa comment, uniambie una expect mtu anakaa aje, Mr. Njagi atapata bibi anakaa aje? Just right, andika hapo. Na mimi niliwaambia ni kichungi, si ati nimesema this is final. I know this is just a start. But if I find it okay, if I find out to be good, I just marry her. If not good, nitawaambia tu niwaambie na nimwambie na pia atanielewa because nilimwambia it doesn't mean this is not finality. So nilimwambia if it turns out to be good, well, if it turns to be positive or negative, just take things as they are, si ndio? So I'm grateful, nimeshukuru sana. Be blessed. Watch this video. The next video is coming. Mungu awabariki sana. Asante.